Habari na haujambo mwanafamilia wa EDakho TV. Kutoka Dar es Salaam, viwanja vya Mwinjuma Mwananyamala A, ndipo ambapo mkutano wa wainjilisti wa vitabu kanda ya Kinondoni 2026 unafanyika. Yapata siku ya tano sasa toka mkutano huu kuanza, na leo nimepata wasaa wa kupata maoni machache kutoka kwa wahudhuriaji wa mkutano huu, nao wamekuwa na haya ya kusema. Wa kwanza ameeleza namna ambavyo somo la hotuba kuu limekuwa mbaraka katika maisha yake. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama. Naona umebeba begi, bila shaka wewe ni mwinjilisti wa vitabu.
Ndiyo.
Ah, hongera sana.
Asante sana.
Lakini habari za mikutano hii?
Habari za mikutano hii kweli ni mikutano mizuri, inatubariki sana.
Amina. Kulingana na masomo na mfululizo wa masomo ambayo yamekuwa yakiendeshwa na mwinjilisti Elimeleki, kwa upande wako yamekubariki kwa namna gani na kwa namna gani yanagusa maisha yako?
Kwa kweli masomo haya yametubariki sana, na mfano wa jana tulipata somo zuri linalofanya tufahamu namna ambavyo Waislamu na Wakristo ni ndugu, na undugu huu unakuja pale ambapo Mungu alimbariki Abraham na akasema atakuwa na watoto wawili ambao Ismaili na Isaka, na katika hiyo mibaraka hiyo ambayo Abrahamu alibarikiwa ndivyo hata hawa ndugu watoto wake wakaja wakabarikiwa. Na katika kubarikiwa huku tunaona kwamba kumbe sisi ni ndugu, tunatakiwa ni baraka aliyojua Abraham ndio ya Waislamu ndio wa Kristo. Na baada ya kujifunza hivyo tukaona kumbe tulikuwa tufahamu kwamba sisi ni ndugu, na kuanzia jana mimi binafsi nimefahamu kwamba kumbe Waislamu na Wakristo tuko ndugu. Na undugu unatokana wapi? Pale ambapo sasa zamani tulikuwa tukijua kwamba tuko tofauti, kumbe sio tofauti, ila tu ni ndugu. Na undugu huu sasa tunapaswa twende pamoja kijamii, kimarafiki na kunena pamoja, kwa sababu wote ni jamii moja. Na isitoshe jana akawa na maombi mazuri sana huyu mtumishi wa Baba, akaombea jamii kwa ujumla, akaombea waliofunga wote waliombewa jana, na Mungu akawabariki kwamba Mungu awabariki katika mfungo wao na watubu kila ambacho wamekidhamiria waweze kukipata kwa kulingana na makusudi yao, wakitubu mbele za Bwana na Mungu awasaidie kuwasamehe makosa yao yote, na hatimaye siku itakayokuja wapate kwamba wao ni watakatifu mbele zake, kwa sababu walikuwa wanaenda sawasawa na mapenzi yale ambayo Mungu amekusudia kuyatenda.
Asante sana mama, Mungu akubariki na niendelee kukutakia usikilizaji na utazamaji mwema wa masomo haya.
Asante sana, nashukuru sana. Nyinyi mbarikiwe sana.
Amina sana.
Asante sana.
Watatu ni mkufunzi wa masomo ya kaya na familia, naye amezungumza haya. Hongera sana kwa masomo mazuri ya kaya na familia.
Asante, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya masomo haya.
Amina sana. Katika mfululizo wako wa masomo haya ya kaya na familia umekuwa na mwendelezo wa masomo ya maandalizi ya familia yenye furaha.
Ndio. Ndio.
Je, nini hasa lengo na kusudi la kutoa masomo haya katika viwanja hivi?
Ya, asante mtangazaji. Tuna mtazamo wa kuisaidia jamii katika maisha sasa hivi tunayokwenda nayo. Unaweza hata wewe ni shahidi ya kwamba kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili, na kwa sababu ya mmomonyoko mkubwa wa maadili tunatafuta namna ya kuisaidia jamii itoke katika mwelekeo wa usio sahihi, tuwarudishe katika mtazamo ule wa kumjua Mungu. Maana kusudi letu zaidi ni kuwatazamisha katika furaha ya maisha yajayo. Tusiwaache watu wakitazama zaidi maisha ya duniani pasipo kuwaelekeza kwamba kuna hatua za kutoka katika maisha haya yenye shida. Kama tulivyokuwa tunazungumza, somo kubwa tunalosimama nalo ni lile la kuwa na familia yenye furaha katika dunia yenye ubatili. Ubatili ni lugha ya kibiblia inayozungumzia maisha yasiyofaa, maisha ya huzuni, maisha ya masikitiko. Kwa hiyo hoja ya msingi tunayotembea nayo ni kuwaongoza watu kwamba maisha Yetu yasiishie katika dunia hii, yaende mpaka katika maisha yajayo ambayo ni maisha ya furaha. Kwa hiyo lazima tuwarudishe katika njia ambayo wanaweza wakatembea nayo wakiwa katika uso wa dunia, lakini waki practice, wakifanya mazoezi ya kuishi maisha ya uadilifu ambayo hatimaye yatawafikisha katika maisha yale ya furaha. Hilo ndilo kusudi la mikutano hii na ndicho tunachojaribu kukitengeneza, kuielekeza jamii ione kwamba bado kuna hitaji la kufanya kufikia katika hatua hiyo. Yeah.
Asante sana, naamini watu wanaendelea kubarikiwa na masomo haya na Mungu pia aendelee kukubariki.
Na tunashukuru, tuendelee kuomba Mungu aendelee kutusaidia. Bado tuna mambo mengi ya kuzungumza katika viwanja hivi. Tuko katika tu wiki ya kwanza, bado kuna wiki moja. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo bado tutaendelea kujifunza, kuifundisha jamii au kuielimisha jamii ili tufikie katika lile kusudi au lile lengo tunalohitaji. Kwa hiyo tunawakaribisha sana rafiki zetu, ndugu zetu, jamii wanaotusikiliza kila mahali, waendelee kuwa karibu na mikutano hii, hatimaye tupate uelewa mkubwa zaidi wa namna tunavyoweza kuishi katika maisha haya na yale yajayo.
Amina sana, Mungu akubariki pia.
Asante sana. Mungu akubariki pia. Asante sana.
Na mzungumzaji wa tano ameeleza namna ambavyo tathmini ya mahudhurio katika mkutano huu ilivyo. Ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Amina. Unaitwa nani kaka?
Naitwa Samson Emmanuel Masanja kutokea kanisa la Togo, mtaa Kinondoni.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana Emmanuel, hongera sana kwa masomo na kuhudhuria katika mkutano huu.
Amina.
Wewe kama mhudhuriaji wa mkutano huu unaweza ukatoa tathmini gani ama unauonaje mkutano huu, mambo yanaendaje na vitu kama hivyo kwa upande wako?
Kwa upande wangu dada, nashukuru sana kwa kuniuliza swali hilo, sababu nimekuwa mwenyeji wa tangia mwaka jana kuwepo kwenye mkutano kama huu. Mwaka jana tulikuwa na mkutano wa mtaa Kinondoni, lakini mwitikio wake ulikuwa kama si mzuri, kwa kuwa ulikuwa kama unaanza, lakini wa mwaka huu nauona kama kidogo na mvuto na mwitikio mkubwa kulingana, sijui kwa kweli kwa mjumuisho wa makanisa tofauti tofauti, lakini kwa kweli naona kama una mvuto na mwitikio mkubwa, una hamasa, unaona kwa kweli unanibariki. Ingawa nachelewa kufika, lakini unanibariki napofika, navyoona kwa kwamba kuna mwitikio wa watu kiasi fulani mkubwa, kweli unanibariki kiasi.
Amina sana, Mungu akubariki, lakini pia nikutakie uendelee kuwa msikilizaji na mtazamaji wa Na haya ni machache kutoka kwa wahudhuriaji wa moja kwa moja wa mkutano huu.
Masomo haya. Karibu tena.
Je, wewe unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwa namna gani umebarikiwa? Tuandikie katika comment section, unaitwa nani, unatoka wapi na kwa namna gani unabarikiwa na mfululizo wa masomo haya. Mwandaaji na msimulizi wa makala haya ni mimi Neema Joseph Kasongi wa EDakho TV.